Naam, asante sana. Karibu tena kwenye ukumbi. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Kama alivyosema hapo awali, tunao wageni wetu Bwana Ronnie Chokaa ambaye ni mwanauchumi kutoka Capital A Investment Bank. Pia tuko naye Martin Chomba, mtaalam wa masuala ya uchumi. Tuko naye pia Davis Kambale Tayo, pia mtaalam na mchanganuzi wa masuala ya uchumi, na tuko naye pia Bwana Evans Ng'ang'a, mfanyabiashara. Evans, umemsikia Bwana Ronnie akizungumzia mapato kutoka nje, na ni moja ya nguzo ambazo ni muhimu katika uchumi wa taifa kukua, ambapo aidha tunauza bidhaa nje na kupokea fedha za kigeni ili uchumi uweze kukua. Kwa mtazamo wako, katika biashara ambayo mnafanya ya vyuma vikuukuu, kumekuwa na mabadiliko au kuna changamoto ambazo pia bado vile vile ikiwa mnauza mnakumbana na changamoto zingine, iwe ni za kiushuru na kadhalika, ambapo inafanya kwamba wafanyi biashara bado wasikie kwamba uchumi haujakuwa kama matarajio yalivyo?
Kwanza ningependa kuongeza vile mwenzangu amesema. Kwetu wafanyabiashara wa chini chini zaidi ya ile industry mimi naongoza ya vyumba vikukuu, the trickle down effect kwetu hatujaisikia bado, kwa sababu mwaka uliopita ulikuwa mwaka mgumu sana. Kitu ya kwanza ni ushuru. Ushuru umekuwa wa juu zaidi, cost of doing business imekuwa juu sana, na unajua sasa ikiwa cost itakuwa juu, ile kitu inalengwa ni mshahara, kwa sababu ile mishahara watu wanalipa kwenye biashara inakuwa duni, na hayo inachangamsha maisha sana, inakuwa yani watu hawawezi kuendeleza maisha vilivyo. Maneno ya export kama sisi watu wa metal recycle, serikali imeweka vizingiti vingi vingi sana, but by the time unapeleka mzigo ng'ambo, leseni ziko nyingi, ushuru iko nyingi. Sasa hiyo inakuja inaleta vizingiti vingi sana kwetu. Jambo lingine ambalo linatugonga zaidi ni maneno ya imports. Kenya ndio ile nchi peke yake ndani ya Afrika inatoa scrap metal nje ya nchi. Unasikia kampuni na production yake ni scrap metal ambayo imetoka ng'ambo. Sasa hiyo inaua nini? Ile production ile iko hapa ya scrap, na hiyo inamaliza industry. Kwa hivyo kwetu the trickling down effect imekuwa very minimal. Mwaka uliopita imekuwa mwaka mgumu sana. Ukijaza hayo maneno nimekueleza ya KRA, KRA wanakuja wanakupatia assessment ambazo beyond reproach, na watu wetu wamekuwa wanasuffer kabisa.
Kwa kifupi sana, biashara hii imeleta fedha ngapi mwaka uliopita katika taifa, kinyume na matarajio ambao mnahisi kwamba kama biashara ingekuwa nzuri mungeleta kiwango gani?
Tulipopata moratorium mwaka wa 2022, prior to that ilikuwa inaleta kipato kama bilioni 5, lakini mwaka uliopita export ya vyuma vikukuu peke yake ilileta karibu bilioni 21. Hiyo ni kulingana na mahesabu ya Scrap Metal Council ambaye ndio regulator ya industry. Kwa hivyo unaona ni industry ambayo imekuwa inakuwa. Maneno ya kazi ilikuwa na leseni kama 500. Saa hizi leseni zimefika karibu 30,000. That means yale familia wanaendelea kusaidika na hii industry ni familia nyingi. Kwa hivyo ni industry ambayo inaendelea kukua zaidi.
Asante. Bwana Martin, tuzungumzie suala la nafikiri mambo mawili kwa taifa kukua. Mara nyingi utakuta mataifa yanategemea mikopo kutoka mataifa mengine au mashirika ama taasisi za kifedha za ulimwengu kusaidia. Pili, hiyo ni taifa ambalo lina uwezo wa kupata mapato yake yenyewe, revenue. Sisi hapa tuna bahati kuwa na serikali kuu na vile vile serikali za kaunti ambazo zinaweza kuchangia mapato ya kitaifa. Lakini kama alivyozungumza Bwana Tayo hapo awali ni kwamba serikali hii kupitia Rais William Ruto ilikuwa na mpango wake kwamba mara ya kwanza ilikuwa rais anafanya safari nyingi ughaibuni, moja ili kama alivyosema Bwana Tayo, kufanya uhusiano kuwa mzuri. Pili, tuliona ilikuwa pia kutafuta njia ya kutafuta fedha za kusaidia. Hilo sasa hatulioni. Mambo ni mawili sasa. Aidha mashirika au mataifa hayatoi tena pesa kama ilivyokuwa hapo zamani kutokana na madeni kuongezeka, au pili ni kwamba serikali sasa hivi inaona hakuna haja ya kuwa na mikopo kwa sababu inagandamiza taifa. Kipi cha msingi kuweza kufanya ili uchumi wa taifa uweze kukua zaidi kulingana na mtazamo wako?
Asante sana Bwana Nimrod. Kwa kweli nchi ya Kenya saa hii tuko mahali kwamba lazima tujue tunaelekea wapi, na kitu cha kwanza ni kwamba vile rais amekuwa akitembea nje ya nchi, alitembea, unajua hata wewe tu mfano ya jirani tu, utatembelea majirani leo, kesho ukiwaambia mashida zako na wakusaidie Lakini watakusaidia kwa muda fulani, itafika mahali na wewe tena uanze kuangalia mikakati ya kwako. Na vile umeona politics ama ile tunaita geopolitics za dunia zinaelekea ni kwamba nchi nyingi tu zimeanza ile kitu zinaitwa tunaita kwa kimombo looking inwards. Ukiangalia kama Marekani saa hizi wanajiondoa katika mikakati yenye wamekuwa kwa organizations zenye zinatoa fedha za kusaidia, na wakianza kutoa fedha za kusaidia, tuseme kama Kenya tunapata msaada kutoka World Health Organization, World Food Organization, hizo zote hizo UN bodies. Huo msaada wenye unatoka Marekani, kama Marekani haitoi na hakuna mtu mwingine, hakuna nchi nyingine inaingia kusaidia, itabidi nchi zijiangalie, uone kwamba hiyo budget deficit yenye mlikuwa mnakuwa funded na hizo multinational organizations mtafanya namna gani. Na kwa hivyo kuna kitu moja ninafurahia kwangu kutoka kwa serikali yenye iko mpango wanajaribu kufanya. Huwa nakwambia mara mingi mi husema mgaa muue lakini haki yake umpe. Kitu rais amejaribu kufanya, hii tunaita sovereign fund, hii tunajaribu kutengeneza ya kwetu nyumbani, kwamba tunaweza leverage kutafuta pesa za kuendeleza, kwa sababu mwananchi atahitaji bado miundombinu, atahitaji infrastructure ile tunasema lazima iendelee, na biashara zingine za serikali, shughuli za serikali lazima ziendelee, lakini hatuna pesa za ziada na hatuwezi kopa zaidi ya mahali tumefika kukopa. Kwa hivyo kutafuta kutengeneza hii sovereign fund ni ya muhimu sana, lakini kuna mikakati yenye inafaa kufuatwa ndo ikaafikia maono ama malengo ya serikali ya kwamba, kwa sababu malengo ya serikali inafaa kuwa mwishowe pale mwishowe kabisa ni kwamba mwananchi wa kawaida anasikia kwamba hana pressure ya mfuko. Kwa hivyo hii sovereign fund kwa mtazamo wangu inafaa kutengenezwa in a way itakuwa managed, ichukue maneno yote ya development, ndiyo angalau serikali iache kukopa sana katika benki zetu huku nje, huku ndani kwa ndani, ndio mwananchi kama huyu na mimi tuweze kupata mkopo hapa ndani wa bei ya chini. Kwa sababu gani? Nimrod, nilikwambia siku ingine, kazi ya serikali si kutengeneza nafasi za kazi. Nafasi za ajira zinatengenezwa na wale watu tunaita private sector. Kwa Kenya hii tuko na private SMEs, hizi biashara rejareja about 7 million. Na hizo biashara ndio huwa nasema mara kwa mara, zikipata nafasi ya capital, zipate nafasi ya kuendelea, zitaajiri Wakenya. Hata biashara moja ikiajiri tu Wakenya wawili, hiyo siku in a month time, tuseme kila biashara imeajiri Wakenya wawili, tutakuwa tumetengeneza nafasi za kazi 1 point, nini 14 million. Na kwa hivyo serikali inafaa kuweka mikakati kwamba ile sovereign fund is managed very well, ndio iweze kuchukua maneno hii ya development hii tunafanya kawaida, hizi zingine tuachiwe huku, ndo mwananchi wa kawaida aweze kufikiwa na hizi biashara zenye tunainua.
Asante. Bwana Tayo, kuna wengine wakahoji kwamba baadhi ya miradi ya serikali ni mingi, inakwenda mbio na inatumia fedha nyingi. Sasa kuna wengine wakahoji kwani ni lazima ifanywe yote kwa wakati mmoja? Kwa sababu kuna wengine wanahoji kwamba kwa kufanya vile ndio Mkenya wa kawaida pengine anahisi kwamba haoni manufaa ya uchumi kukua, wakati mtu anaposema kwamba tumeimarisha mapato na kadhalika. Kitu gani kinafanyika kuweza kutatiza Mkenya wa kawaida kuhisi kwamba iwapo serikali inafurahia uchumi kukua, mwananchi wa kawaida anaona vingine?
Kile kitendawili ambacho tuko nacho na kila kiongozi anapata ni kwamba ukitaka kuchaguliwa lazima upeane ahadi. Na ahadi za wanasiasa ni tutajenga barabara, tutafanya mahospitali, tutaleta maji. Kisha ukishinda, ukiingia pale kwa serikali, unakuta ya kwamba, na tukitumia mfano wa Kenya, ya kwamba majenzi wanangoja pale, ukiongeza tax kinaumana. Haya, wale ambao wanatukopesha wanasema tumeshawakopesha ya kutosha, lipeni ile ambayo mko nayo. Sasa nchi kama yetu hii ya Kenya imebadilika kwa ukubwa sana, kwa sababu miaka 20 hivi iliyopita tulikuwa pale World Bank na IMF wanaita least developed countries, LDCs. Na nchi ikiwa LDC, na ndio nchi nyingi za East Africa hata Afrika, mnaweza pata misaada na mikopo ambayo haina riba, yani misaada misaada tu, vitu vya kuwasaidia. Lakini sasa Kenya around 2014 hapo Ikagraduate, ikaingia kile kiwango ambayo inaitwa middle income country. Of course tuko kwa ile lower, inaitwa lower middle income country. Hiyo inamaanisha tumekomaa kidogo, tunaweza kujitegemea. Nakumbuka tukiwa watoto maziwa Nyayo yalikuwa kwa primary. Ukienda high school unaanza kula githeri na nini, umekauka. Sasa Kenya imefika mahali imekauka, hatuwezi kupata misaada vile nchi zingine zapata.
Kama ilivyokuwa hiyo.
Inabidi sasa tuende kwa hiyo mambo ya Eurobond na hizo ma sovereign bond na vitu kama hivyo. Ukiangalia sasa tumefika pomoni, hatuwezi tafuta pesa zaidi kupitia mikopo, hatuwezi fanya taxation zaidi sababu watu wanasema hatuna mapato jamani, hamwezi kututax zaidi. Sasa njia ambayo imebaki ni ile ndugu yangu anasema ya kwamba tuangalie mambo ya PPP, na ukienda pale kwa PPP ukipata yule tajiri akuje kufanya investment Kenya, anauliza sasa mimi nilete pesa zangu, zako ni zipi? Unaona, zako ziko wapi wewe kama serikali?
Saa nyingine pia hiyo inategemea usalama wa kisiasa, si
Ndio hiyo sasa. Sasa wewe unaita Muhindi ama Mwarabu ama mzungu aje kujenga, kuinvest kujenga airport, yeye anataka na wewe pia uweke pesa zako hapo. Ndio unaona sasa hii sovereign bond, sovereign fund na hiyo infrastructure fund intengezwa. Sasa wakiuza hizi shares za Safaricom na tukusanye zingine hizi za pipeline hii IPO around 350 billion, hiyo itawekwa pale. Unaona? Ikiwekwa pale, yule investor akija asema sasa nataka kujenga airport na airport inataka 10 billion ama 20 billion, serikali itasema sasa tuifanye kibiashara, tujenge, yale mapato ambayo yatatoka hapa yatakulipa, lakini hautapoteza kwa sababu mimi mwenyewe nimeweka changu hapa.
Tunagawanya.
Unaona? Sasa ndio maana sasa tumefika hapo kama nchi ya kwamba ni kama kitendawili cha kukua. Tumekuwa kitajriba, tunajiringa, GDP imekuwa, tunajiringa, tuko stable. Sasa kule nje wanasema okay, kama mmekuwa basi hamuhitaji maziwa, hebu jipikieni ugali wenyewe. Ndio hapo tumefika sasa.
Naam, asante sana. Roni, nije kwako. Kuna masuala ambayo yanafanyika nchini na sijui kama yana mchango wowote katika uchumi kwa ujumla. Tumia mfano wakati unaposikia kwamba benki fulani imeuzwa, imenunuliwa na benki nyingine. Ukisikia taasisi kama alivyozungumza kampuni ya Safaricom, serikali ya Kenya ikiuza hisa zake. Utasikia kampuni kama vile East African Breweries imenunuliwa na wageni na kadhalika. Baadhi ya masuala kama haya ambayo yanafanyika hayamhusu mwananchi wa kawaida, bali yanahusu wale ambao wako katika sekta za kibiashara. Yana manufaa kwa taifa ama mara nyingi huwa ni manufaa tu kwa zile taasisi na kwa ujumla wasimamizi wa kampuni hizi ama waliowekeza katika hisa? Ndio tuweze kuelewa kama wapo uchumi unakuwa, mtu akifanya biashara kama ile, kuna mwananchi ambaye ameweka akaunti katika benki fulani ambayo iliyouzwa, sasa anahisi kwamba pengine manufaa yatakuwepo zaidi.
Asante sana, Nimrod. Kwanza niseme kulingana na the fact kwamba kampuni hizi au mashirika haya ambayo yananunuliwa huwa yanakadiriwa ama yanakuwa traded on the Nairobi Securities Exchange, soko letu la hisa.
Na nyingi pia zinatoa ushuru mkubwa kwa taifa.
Naam. Na pia kwanza nilikuwa nataka kusema kuwa Wakenya wengi wamewekeza hela zao katika makampuni haya. Kwa hivyo kama kuna kampuni ambayo inataka kununua Safaricom, inaathiri Wakenya wengi, manake the exposure that Kenyans, Wakenya ambao wako nayo katika makampuni haya ni asilimia kubwa pia. Ukilinganisha na faida ya pili ambayo umesema, ushuru ambao unatokana na hizi biashara, ni kwamba lazima kuwe na stamp duty wakati ambapo kuna this exchange of shares between party A and party B. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba kuna manufaa zaidi licha ama zaidi ya wale ambao ni tuseme ni wawekezaji wakuu. Kuna Wakenya wengi pia ambao in as much as Mkenya mmoja ako na hisa kama 500, mwingine hisa 200, mwingine hisa 50, ukijumlisha inakuja kuwa asilimia kubwa. Kwa hivyo kando na wawekezaji wakuu, pia wawekezaji wadogo pia wana manufaa, wanapata manufaa kutokana na hizi biashara.
Zaidi ya hayo, tunaweza sema kuwa hizi biashara zinavuta mitaji kutoka nje. Zinavuta mitaji mingi kutoka ughaibuni na nchi nyinginezo. Kwa hivyo zinapoingia zinashikilia ama zinasaidia kuweka bei katika hali chanya ama hali ya juu. Ukilinganisha mwaka uliopita kwa mfano, naweza sema kwamba soko la hisa ilipata afueni kubwa kulingana pia na ukilinganisha pia na mwaka 2023. Kuanzia hapo miaka miwili mtawalia tumepata soko letu la hisa limeweza kupata faida kubwa kulingana na kwanza mitaji kutoka nje na hata mitaji sana sana kutoka wananchi wa Kenya. Haswa kwanza ni wananchi wa Kenya ndio wamechangia pakubwa katika uzalishaji wa mali katika soko letu la hisa. Naam.
Naam. Pengine zungumzia swala hili kuhusiana na ushuru na vile vile riba, kwa sababu ni masuala ambayo yamekuwa yakimwathiri Mkenya wa kawaida kwa muda mrefu. Sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza inaongozwa na Rais William Ruto imekuwa makini angalau kusitisha masuala ya kutoza ushuru. Tunakumbuka yaliyofanyika wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, na pia baadaye sasa hivi tunaona mikakati kupitia mwongozo wa Benki Kuu hapa nchini kupunguza riba ambayo inatozwa kwa mikopo na kadhalika. Hiyo inakuwa na athari gani wakati inapokuwa juu na wakati inapokuwa chini, kiasi kwamba serikali inataka kuangalia isifanye chini sana kwa sababu itaathirika, na isifanye juu sana kwa sababu mwananchi ataathirika?
Naam. Tukiangalia swala la ushuru, tuseme kwamba kwa upande wa serikali mujibu wake ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kipato cha kutosha kulipa mishahara, kujenga barabara na hata kulipa madeni zetu. Ukilinganisha jinsi ushuru umekuwa miaka 5 imepita, tunaweza sema mwananchi amesikia uchungu wa ushuru. Manake kila mwaka kuna finance bill ambayo inaleta ushuru mpya katika mwananchi wa kawaida. Hata hivyo, tunaweza sema kwamba the imperative ama ule mujibu wa serikali kuhakikisha kwamba they are fiscally sustainable unazidi kuzingatiwa. Manake tukiangalia kwamba matumizi ya serikali, government spending, unazidi kuwa kila mwaka.
Kuongezeka na
Madeni pia yanazidi kuongezeka na jinsi Davis alivyoongezea, tunakaribia kile kiwango ambacho hatuwezi kopa zaidi ya jinsi ambavyo ushuru tunaolipa inaweza kukimu. Kwa hivyo tunaweza sema serikali sasa inajaribu kutafuta njia mbadala ya kutafuta mitaji ili angalau kupunguza uzito wa deni. Na hata hivyo tunaweza sema kuna uongozi mwema kutoka Benki Kuu ya Kenya. Ukiangalia shughuli za Eurobond mwaka uliopita, serikali ya Kenya imeweza kulipa madeni yake miaka 2 kabla ya siku ya kulipia.
ya kufikia
Hii ni faida kubwa manake hata wawekezaji wa nchi za kigeni wameweza kupata ule confidence kwamba Kenya ni nchi ambayo ni nchi nzuri ya kuwekeza.
unaweza kuwekeza.
Naam.
Sawa, asante Bwana Ng'ang'a, nije kwako kwa sababu tunazungumzia kampuni. Ili uchumi kukua zaidi, kampuni ama serikali hutegemea pia kukua kwa kampuni za kibinafsi au kurahisisha wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza hapa nchini, lakini sivyo tunavyoona katika taifa hili. Manake mara nyingi tunaposoma kwenye magazeti, tunapotazama, ni kwamba wafanyi biashara wengi wanalazimika kufunga kampuni zao kwa sababu ya changamoto hizi. Changamoto ni zipi, na je, zinafanya uchumi wa taifa kufifia zaidi ama la?
Kitu ya kwanza ni riba. Riba iko juu sana. Kitu ya pili is the cost of doing business. Hiyo industry nimekueleza ambayo mimi niko, mwaka uliopita kampuni tatu zimefunga, zimeenda under receivership kwa sababu hangeweza kulipa madeni, kwa sababu cost ya biashara, cost ya stima iko juu sana, cost ya labor iko juu sana. Kwa hivyo wakijaribu kujishikanisha, inakuwa survival inakuwa it becomes a problem. Number two, serikali ina rely sana na imports.
It's not encouraging the general status ya production ya hapa nchini. Na kuameleza kitu kama the affordable housing, for example. Affordable housing inatumia vyuma, inatumia simiti. Majority ya hivyo vyuma zinatoka ng'ambo zingine. So unaona, in as much as they invest in their money na wananchi, hii pesa haiko wapi? Haiko hapa. Ukiangalia pia industry zingine, labor nayo imekuwa iko na shida. It's becoming very very expensive na inakuwa very high intensive kukua ati unaweza manage kampuni.
Naam. Naam. Bwana Chomba, nije.
Kitu
Naam. Ulikuwa unataka kuongezea kitu kingine? Naam.
nataka kuongeza kitu chingine is serikali, as mwenzangu amesema maneno ya PPP, lazima i encourage sana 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 maneno ya PPP kwa sababu utajiri uko miongoni mwa watu, utajiri uko kwa mafaktoria, wawapatie hata ikiwa ni maneno ya interest ya benki iwe iko special in a way that it attract investors kutoka wapi?
Naam, endelea.
Kutoka huko nje.
Naam. Naam. Bwana Martin, sijui tuzungumzie kitu cha kuincentivize ama kupatia incentives kwa kampuni za kibinafsi ili kuweza kukua kwa wingi ama kuvutia wengi zaidi. Sijui kama hilo ni jambo ambalo serikali imeweza kuzingatia au la. Alafu pili, tuzungumzie sekta ambazo pengine tungekuwa na viwanda vya kufanya kazi hapa ingerahisisha shughuli. Tuchukulie mfano biashara ambayo unafanya zaidi ya mafuta. Zamani hizo tulikuwa na kampuni ya kusafisha mafuta hapa nchini. Tulikuwa tunaingiza crude oil, inarahisisha kusafishwa na kuuzia wananchi. Kwa sasa hivi nafikiri tunanunua mafuta moja kwa moja, na mara nyingine unakuta kwamba biashara kama ile inakuwa na athari kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu unalipia pesa nyingi zaidi kwa ushuru tunaotozwa na bidhaa kuinunua. Ni sawa kusema kwamba kwa kukosa nafasi kama zile ndiposa tunajikuta katika mara nyingine hali ngumu au changamoto nyingi.
Kabisa. Unajua tuko safari tunaita safari ya Singapore saa hizi, na ni vizuri sana kwa sababu sisi wengine wetu ni wasomi.
Lakini kwanza lazima tupite Canaan.
Ukiangalia mnaenda wapi ama mustakabali mnaelekea pande gani, inabidi uangalie kama msomi ama kama mwanauchumi ama kama mwanabiashara, mahali tunaenda hao wamefanya nini ndo wakafikia mahali wako. Kama hizi tunatengeneza saa hizi zinaitwa sovereign wealth funds, zimefanyika huko nje, lakini unapata kwamba kama saa hii Singapore wako na kampuni hata saa hii iko si ya serikali, lakini inaraniwa in a private way, inaitwa Temasek. Kazi yake ni kumanage efficiently vitu zote za serikali, viekezo vyote vya serikali. Unaona huku Kenya vile tuko sahihi na ile inafanya kazi ya serikali inakuwa ngumu sana, ni kwamba kila department iko na maneno yake. Kila department iko, unapata hawa kwamba wao ni wa Kenya Pipeline wanajimanage peke yao, unapata wale ni Kura ama ni Kena ama ni KenGen, na hizi vitu zote ni za serikali, inakuwa ngumu sana kumanage. Ukienda Singapore mahali tunaangazia kwenda, utapata kwamba kuna kampuni moja tu yenye ina manage hizi vitu zote kama biashara efficiently. Haikuwagi na political appointment because kwa sababu hiyo ni kitu moja humaliza sana kabisa biashara za kiserikali. Na nasema hivyo nikiangazia vile umesema kwa mafuta, kwa nini tuko vile tuko. Tulikuwa na hii tulikuwa tunaita refinery, na kulikuwa na sheria kwamba mafuta yote yenye inakuja Kenya lazima ikuwe imegawanyishwa 70 to 30%, kwamba inakuja imesafishwa 70 na 30% tunakuja tunasafishia hapa ndo tunapata kazi za kwetu. Lakini hiyo refinery haikuimproviwa ama haikuendelezwa ikakuwa effective, kwamba ni consistent na kukata mafuta itokee vile inatokea nchi zingine, na kwa hivyo ikakosa competitiveness. Vile unaona zile tunaita kina Pan Paper kina nani zilikuwa zinafanya kazi, lakini zimepitwa na wakati kwa sababu wenye wanazirun they are not modernizing them. Na ndio maana nasema kwamba itafika mahali kwamba Nimrod, kama tutataka kuendelea nchi ya Kenya, to separate kutoka kwa bunge kisheria running ya private ya government installations na politics, ikuwe kwamba kama tunaongea mambo ya kurun tuseme a sekta ya serikali, tuseme kama Kura ama Kenha ama Kengen, hizo zote za serikali ziko katika kampuni moja inaraniwa privately. Kitu cha pili cha muhimu zaidi, kama tutaendelea kama nchi, unaona vile huwa tunasema politics is local, economy is local. Hivyo ndo nataka kusema kwamba inaweza kuwa tunafanya, na mimi najua kwa sababu mimi ni msomi, I'm a student wa PhD tunaita development studies. Kwa hivyo naelewa kwamba huku juu tunasema nini, tunaendelea vizuri, lakini I'm also alive to the fact that kama mwananchi mwenye ako pale chini hasikii kwamba hizi macroeconomics zinakuwa, hataelewa. Tutasema vitu nyingi lakini hataelewa. Kwa mfano, nikupatie mfano. Leo nimekwambia biashara za rejareja ndio zinakuza nchi, lakini ile mzee hapa anasema, mwanabiashara mwenzangu hapa anasema cost of doing business imekuwa kizungumkuti. Sasa hii tuko Januari, uliza Mkenya tu wakutumie SMS hapo, wenye wanafanya biashara tuseme gani ya hoteli, tuseme tu ya hoteli ndo ziko kila mahali, kwa sababu hoteli haina kwamba hawa ni wa kahawa vile tunasema huko kuna kuzwa hoteli utazipata kila mahali. Umuulize leo anahitaji leseni ngapi mwenye anafanya biashara ya hoteli tu, tunyumba twa kulala, maybe mahali anapatia watu chakula kidogo, utapata kwamba ako na leseni zaidi ya 6 zenye anafaa kukua nazo kila wakati. Na mi hushindwa, hizi leseni zote ni za idara za serikali na serikali moja. Vile rais alifanya tukalipa kila kitu na ile tunaita 222 222, hata kama ni nini ama ni nini, mbona tusifanyiwe kwamba hizi leseni zote zinakusanywa, zinaangaliwa, zinakuwa moja? Tukirahisishia huyo mtu mwenye ako kwa huko nyumbani biashara aweze kupata mapato, serikali haitakuwa na shida mingi huku juu. Shida yenye tuko nayo na kelele yenye unasikiaga na mwananchi ni kwamba tu hawezi kufanya biashara na akifanya haimudu. Mimi ni chairman wa wale watu wanauza mafuta ya rejareja nchini. Nitakwambia kwamba tumetangamana na watu wengi sana, na inafika kwamba watu wengi wanashindwa kuendelea na biashara na kwa sababu ya maleseni na ushuru, na hizo zote ni muhimu, lakini duplication, unafanya hii unafanya hii, kama hizo leseni 6 ukienda kulipa unatumia gharama ya accountant, unatumia gharama ya fare, unatumia gharama kwa 6 zenye ungelipa mara moja na ikakuwa ni kitu moja.
Bado
Bila shaka.
Na nikiongeza
usukume usukume.
Bado.
Na kinaya ni kuwa kwa wale wanaongoza taifa hili wana washauri wengi.
hapo kidogo Nimrod.
Sasa sijui mara nyingine kama wanasikiliza kauli kama hizo,
Lakini unajua washauri, na hilo ni jambo mzuri sana. Washauri wenye wako katika level wanashauri vizuri ile tunaita macroeconomics. Lakini huwa tunasema kuna wakati mmoja, ukubali ama usikubali, nilikuwa muimbaji na nilikuwa naambiwa tukiimba kanisani tunaambiwa kabla upeleke watu kwa maombi lazima wewe ukuwe ulienda huko. Na the same thing, huwezi peleka watu mahali hujawahi enda. Kama hujawahi fanya biashara za rejareja, hauwezi kuadvise serikali na rais mambo ya biashara za rejareja. Kwa hivyo tunataka tusikie mtu wa bodaboda, mtu wa huku chini amekuwa economic advisor katika ile panel ya rais ya ndo anajua kiatu kinafinya
kwa sababu wamefanya, anajua kiatu kina.
Kina
wapi.
Asante Bwana Evans.
mwalimu. I think nikiongeza vile ndugu yangu amesema hapo. Tunasema rais amejaribu. Juzi amepatia vijana hii mikopo ya Nyota. Mimi juzi Jumamosi nimeenda nikapatana na kijana mmoja amepata shilingi 22,000. Akanunua hii mashini ya kusiaga miwa, anatengenezea watu juice. Siku ya kwanza kufanya biashara, Kanjo ndio hao walikuja. Wakashika yeye. Wakamuuliza wapi leseni.
Oh.
Sasa mimi anaonyesha
Na kila anapokwenda anasimamisha magavana ambao wanasema kwamba tumeondoa
kabisa. Huyu kijana alienda akashikwa, leseni anaambiwa ni shilingi 15,000 ya Kanjo.
na umepewa
Anaonyesha shilingi 22,000 ndio mimi nimelipa.
nilipata na ameshazitumia tayari.
Kabisa. Wale Kanjo walishika ile mali yake wakaweka ndani. Kwenda huko ndani tena ni faini ya pesa ngapi? Kwa hivyo hayo maneno ya leseni, hiyo maneno lazima serikali iangalie.
Uangalie.
Tuna
Kama inataka kusaidia, isiyo wanatoa kwa mkono huu wanachukua tena kwa mkono mwingine.
Na ni ile serikali moja tu.
ni ule msemo wa kupiga hatua mbili mbele alafu
Ni ile ile moja.
Na unaona tunakiri kabisa Nimrod, tunasema kwamba kuna vitu rais anafanya nzuri kabisa,
moja mbele alafu unapiga mbili nyuma,
Mzuri, exactly.
nzuri kabisa na zinafaa kukua supported, lakini hii ndoo yake yenye anachotea maji kuna wengine tu wametoboa.
lakini watekelezaji wake wametoboa.
Sasa huyo kijana alienda akashikwa akawekwa Sasa kutoka tena ni faini, kazi yameisha. Sasa ile nyota yake yote imeisha.
Inavunja moyo, najua inavunja moyo.
Yote imezima.
Anaua nyota.
Bila shaka tutarejea na mazungumzo.
Anazima nyota.
Tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na kukua kwa uchumi na madarubini ya uchumi mwaka 2026. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Na unajua.